Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, nadhara Allahu mra'an, Allah subhanahu wa ta'ala amtie nuru mtu ambaye samia minna hadithan, aliyesikia hadithi kutoka kwangu, aliyesikia maneno kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, faballaghahu, akayafikisha. Farubba muballighi ahfadhu min as-sam'i, ikawa pengine yule aliyefikishiwa jambo lile amelihifadhi, amelifanyia kazi zaidi kuliko hata yule aliyesema. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha umuhimu wa mtu kufikisha dawa, umuhimu wa mtu kufikisha maneno ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na huu ndio udhaifu mkubwa tulionao Waislamu. Hatutaki kuambiana, hatutaki kufikishana ujumbe. Unaweza ukamwona mtu anafanya jambo baya, mtu anakwenda kinyume, na wewe unajua jinsi ya kumwambia, namna gani ya kumwelekeza, lakini wewe humfikishii dawa. Sasa katika moja ya faida ya dawa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam amemwombea mtu huyu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kusikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam akayafikisha, Allah amtie nuru mtu huyu. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema wakati mwingine yule aliyefikishiwa jambo lile akalisikia, akalifahamu, akalihifadhi na kulifanyia kazi kuliko hata yule msemaji. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika kuyafikisha maneno yake na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka mwisho wa uhai wetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.